Jamani, kwa Mama Karobo kimewaka, mboko zinaenda kulia na atakoma leo. Baba chapa huyo mpaka ashindwe kukaa, yani akitamani kukaa aone ni kama kwenye makalio walichomeka misumari. Japo nafikiri muda ambao mboko zinalia ndio muda sahihi ambao Kibanio na mke wa Rahasa wanapaswa kukinga machozi, na hapo baba wa Roy anatakiwa asishangae mbona wanakinga machozi. Yeye anachostahili kufanya ni kukoleza mboko mpaka machozi yajae lita 6, kiasi ambacho macho ya vimbe, ili Roy akose kuona njia ya kwenda kwa mganga akiwa na Fashion. Muda huo huyu rafiki yake na Rahasa nina mashaka naye, huenda ni mpelelezi anachukua taarifa na anazipeleka mahali. Je, anazipeleka wapi na ni kwa nani? Nina wasiwasi mzito juu ya ujio wake. Kuna namna ambayo anaitaka itakuja kuonekana huko mbele na tukaja kugundua kuwa huyu ni msaliti na hapaswi kuaminiwa. Hivyo tunapaswa kuwa makini na kumkazia macho mpaka aseme. Zuliat bana, mpaka muda huu matumaini yake kwa Baba Karobo yakauki, ila nina hakika atajikuta nampenda Fashion baada ya mambo kuwa mazito. Unajua sababu ni ipi? Mimi nitakujuza hapo mbele, just relax. Cha msingi wacha ni kunoa ubongo kwa kina kulingana na matukio yaliyopo, ila impressive events kwenye hii series zimepungua. Yani ninapozungumzia impressive events ni yale matukio ambayo yanavutia sana, so yamepungua kwa kiasi kikubwa, na kadri jinsi ambavyo series inasonga ndivyo matukio hayo yanazidi kupoteza ubora, na tayari filamu inaanza kuonekana kama imekosa ladha fulani hivi maridhawa. Anyway, mwandishi wa hadithi ana nafasi yake kubwa sana, tunapaswa kumngoja tuone kwenye next episode itakuwaje, kitawaka ama tutaambiwa tushushe mapazia tulale. Ipo hivi, baada ya Mama Karobo kudungwa stiki na baba yake, lazima atajifanya kuumia na kueleza namna alivyopanga mipango ya kuuza nyumba ili kumsaidia mumewe. Yaani kwa kifupi, yale ambayo alimjuza Kibanio ndiyo yale ambayo atamjuza baba yake, huku akijifanya analia kwa uchungu, ui ui, ili walau wamwamini. Halafu kwa aibu kubwa atajisahau na kutokumbuka kwamba Baba Karobo yupo pale. Swali ni je, pesa zipo wapi? Na kama ataulizwa alikuwa na mpango gani ama alikuwa na mpango wa kumpeleka wapi Baba Karobo kwa ajili ya matibabu? Hapo kama atapachikwa swali hilo, Mama Karobo atabaki na kigugumizi mpaka ajing'ate ashindwe kuzungumza chochote. Then baada ya hapo, nina hakika Roy lazima atafanya juu chini ahudhurie kwa mganga ili kueleza ambayo ameyaona na ugumu wake upoje. Je, atafanikiwa kumpeleka Baba Karobo kwa mganga huyo ama kofia na mzimu vitamsaidia Baba Karobo? Japokuwa mpaka sasa Mama Karobo masharti yamemshinda yote, kavuruga, ni moja tu ambalo limebaki, lile la kuweza kunywa unyayo wa yeboyebo ambao umechanganywa na maji. Je, Roy ametekeleza maagizo hayo ama ameyasahau? Perfect. Tukija kwenye issue ya Zuliat, nina hakika kama Baba Karobo ataendelea kukosa matumaini ya kupona, basi ataona ni heri abaki na Fashion. Kwa mfano zaidi ipo hivi, tunajua kupona kwa Baba Karobo ndio kutakako okoa nafsi ya Zuliat. Sasa ukitazama kwa umakini mpaka sasa, mganga wa timu ya Kibanio kayeyuka, haonekani. Then masharti yao wameyakosea. Mfano, konokono sio hai, Rahasa alienda kuchukua magamba tu, au tuseme alichukua miili ya konokono waliokufa na ndani hakuna uhai, nyama zao zile hazipo. Then kama wakifanikiwa kuyapata machozi ya Mama Karobo na njiwa mweupe na tayari sharti la konokono limeshakosewa, I mean, je, kutakuwa na usalama kweli hapo? Hivyo kama mambo yatakuwa magumu na mganga akawa amesharudi kisha kusema nyie, mbona mmekosea masharti, itakuwaje? Zuliat hawezi kata tamaa na kuona Baba Karobo huenda sio mtu wa ndoto zake kuja kuwa mumewe. Je, kama Zuliat akazama kwenye huba na Fashion, vipi kuhusu Roy? Ataolewa na mganga au wote watakuwa tayari wameshakufa? Fantastic. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika kinaweza kukuramba, maana utanogewa mwishowe uzimie. So cha msingi fuata maelekezo, Utakuwa salama zaidi bila kupoteza wasaa. Sasa twende kazi. To be honest, nimefurahishwa na kitendo cha Mama Karobo kuingia kwa house ya baba yake na mboko zinaanza kulia mara moja. Ni patamu hapo. Yaani Mama Karobo kwa namna kinavyomramba ni haki yake. Sisi tunapaswa kuenjoy bana. Hey, sayataka mwenyewe. Ila nilitamani yale mapigano ya Roy na Zuriat yangepigwa kwa mfumo wa kimasumbwi, ngumi ziwe nzito ili tupate kuenjoy mchana weupe. Sema ngumi za Roy ni ndogo, zisingemdunga Zuriat akalia, na bila fasheni kutokea Roy angekuwa kibogoyo, hana meno, mdomoni kumebaki uchochoro. The way Kibanio anahuzunika na kulia kwa kumkosa kaka yake kwa kipindi fulani inauma sana. Nafikiri kuna watu wametokwa na machozi. Anyway, yatapita tu na Baba Karobo atapona tu. Sawa eh? Finally, drop comment yako ukinijuza unafikiri Roy akiondoka na kumpitia Fashion wakaenda kwa mganga kujiuliza itakuwaje, watamkuta mganga au hawatamkuta? Na masharti ambayo Mama Karobo alipewa ameyakiuka baadhi, na kuna sharti moja hatujui kama katekeleza au bado. Hapo vipi? Au ndio kimeumana? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.